Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA tunawaomba habari mpya.
Bambo la Mtaa.
Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kipindi hewani ni Bambo la Mtaa, na leo ni kipindi maalum kabisa kuhusu jukwaa ambalo limewakutanisha wadau kutoka mataifa mbalimbali ambao wanahusika na akili unde. Ni jukwaa la kwanza kufanyika hapa nchini Tanzania, jukwaa ambalo linakwenda kujadili kuhusu fursa, faida na changamoto zilizopo katika matumizi ya akili unde. Je, sisi kama Tanzania tumejiandaa vipi ama tunanufaika vipi na uwepo wa akili unde? Sasa mtazamaji, nikwambie tu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inashiriki kwenye jukwaa hili. Je, ni yapi manufaa? Nikusihi tu, karibu mtazamaji, tuweze kuungana mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Bambo la Mtaa. Mimi naitwa Beni Mwanantala, kwa niaba ya mpiga picha Revival Beda yuko hapo nyuma ya kamera. Nikusihi tu, karibu tuweze kuungana mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa, kabla ya kuanza rasmi kipindi chetu, hebu tu msikilize mkurugenzi mkuu wa TCRA Daktari Jabiri Bakari akiwa na ujumbe mzuri kuhusiana na fursa zilizopo kwenye TEHAMA.
Ni rahisi sana kuweza kutumia huduma za mawasiliano na ukapata fursa mbalimbali, aidha katika masuala ya kijamii au masuala ya kiuchumi. Lakini ni rahisi sana kupata fursa hizo na bado ukabaki salama. Sasa safari hii au kipindi hiki tumeongeza nguvu kidogo kwenye mpango wetu huu ambao tuliuanza miaka ya karibuni hapa ya hizi klabu za kidijitali ambazo tunazipromote katika level zote za elimu, kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi. Nia yetu hasa ni kuandaa kizazi, ni kuandaa vijana, ni kuandaa watoto wetu waweze kunufaika ipasavyo na uchumi huu wa kidijiti. Uchumi ambao unachagizwa au unahusu matumizi ya TEHAMA katika shughuli zote au shughuli zetu zote za kijamii na za shughuli za kiuchumi.
Naam, mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mkuu wa TCRA Daktari Jabir Bakari. Naam, mtazamaji, karibu sasa tuanze rasmi kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Na moja kwa moja leo ni bahati kuungana hapa na mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA Tanzania Dr. Nkundwe Moses, ambaye tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na jukwaa hili ambalo linatajwa ni jukwaa la kwanza kwa Tanzania kufanyika kujadili juu ya akili unde. Ndiyo, Dr. karibu sana.
Nashukuru sana kwa nafasi hii.
Ndiyo, na hongera sana.
Asante sana.
Naona jukwaa limefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Jukwaa hili lina maana gani kwa Tanzania?
Jukwaa hili lina maana kubwa sana. Cha kwanza ni jukwaa ambalo linaonyesha wapi tulipo kwenye hii teknolojia ya akili unde ambayo ndio teknolojia inazungumzwa sehemu zote duniani. Na nilisema kwamba ni jukwaa la kwanza kwa sababu katika kipindi chote hicho tulikuwa tunatathmini na kuiangalia maendeleo yake. Tulipofikia sasa hivi kwa Tanzania tumeanza kuona ishara za maendeleo mazuri. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuweza kupata jukwaa. Tuliamua kufanya jukwaa, sio kongamano, kwa sababu jukwaa ni la kila mtu. Akili unde inamgusa kila mtu Tanzania, mtumiaji wa hii teknolojia, mtengenezaji wa teknolojia hii, mdhibiti wa teknolojia hii, mbunifu, wote wanahusika hapa, kwa sababu akili unde sasa hivi ndio kila kitu. Sasa katika jukwaa hili tutajadiliana mambo mengi. Tuna wataalamu kutoka nchi mbalimbali, wataalamu kutoka Tanzania, watatoa mada zao, watajadiliana na mwishoni tutatoka na maamuzi ya kitu gani cha kufanya. Kauli mbiu yetu nadhani umeiona mwenyewe, inazungumzia kutengeneza Tanzania ya kesho ambayo itakuwa inatumia akili unde yenye maadili na pia kufanya masuala yote yanayohusiana na taarifa yaweze kutawaliwa vizuri ili kujenga uchumi jumuishi wa kijamii na vile vile uchumi wa nchi katika kuleta maendeleo kwa kila mtu.
Unaweza kutuambia pengine, tumeona hapo mmemtaja mdhibiti hapo, labda manake ni moja kwa moja ni TCRA anaingia hapo.
Mdhibiti ni TCRA.
Na mnashirikiana vipi kwenye majukwaa kama haya sasa?
TCRA kwa muda mrefu, ukianza kuangalia kuanzia mwaka 2003, wameweza kutengeneza hii sekta mpaka kufikia hapa ilivyo na kuleta tija ambazo tumeziona zilizokuwa nazo hapa. Kwa hiyo hawa wamedhibiti vizuri ili kufanya sekta hii ikue, kwa sababu kuna udhibiti mbaya ambao unaua sekta. Wao wamefanya udhibiti mzuri na sekta imekuwa. Na sasa hivi tunaona vijana kwa udhibiti walioweka na sheria walizoweka, vijana wanafanya bunifu, bunifu zinakuwa. Kwa hiyo TCRA ni mtu muhimu sana katika kujenga maendeleo ya sekta hii ya TEHAMA na hasa katika haya mambo ya AI. Wao tunawategemea sana kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mifumo ya mawasiliano nchini ambayo yanakuwa na uwezo wa kubeba kazi za akili unde, kwa sababu akili unde ina mambo hayo. Wao tunawategemea kuhakikisha kwamba wanadhibiti vizuri ili wawekezaji katika hii sekta waongezeke. Wao ndio wanaangalia vifaa mbalimbali ambavyo vinatumia akili unde kama kweli vinatoa huduma kama vinavyosema kufanya, kwa sababu wenyewe wana kiwanda ambacho kwa East Africa wanacho wao cha kuangalia ubora wa vifaa vya elektroniki, maabara ya kisasa.
Maabara ya kisasa ile tunasema. Naam. Sasa mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba tunaye hapa mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA Tanzania. Tunazungumza naye kuhusiana na jukwaa hili ambalo limewakutanisha wadau kutoka mataifa mbalimbali, na jukwaa hili linafanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Mwisho kabisa, akili unde inakwenda kusaidia vipi katika sekta mbalimbali ikiwemo za kiuchumi?
Akili unde ilivyotengenezwa duniani ilitengenezwa kufanya kazi moja kubwa tu, kuongeza tija. Kwa Kiingereza wanaita productivity. Sasa tija ipo katika sekta zote, na hii tumeona imeleta tija kwenye elimu, imeleta tija kwenye utalii, imeleta tija kwenye mambo ya ujenzi, imeleta tija katika kila kitu. Kwa hiyo teknolojia hii tumeipokea na katika wiki zinazofuata hapo tutatoa mkakati wa taifa wa akili unde kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hii tija ilete maendeleo kwenye uchumi wa Tanzania katika vile vitu viwili ambavyo nilivyosema mwanzo. Kwanza, kufanya TEHAMA itoe mchango mkubwa katika pato kuu la taifa, na pili, kuifanya akili unde na TEHAMA kwa ujumla kutengeneza kazi kwa vijana wetu.
Mkuu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, hiki ni kipindi cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA Tanzania, ndugu yetu Brian Kalinga ni afisa TEHAMA mwandamizi kutoka TCRA. Yeye atatuambia ni kwa namna gani TCRA wameshiriki pia kwenye jukwaa hili. Usitoke mtazamaji.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Eh. Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba *106#?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu?
Eh.
Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa namkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe Bwakila jela.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba hili ni jukwaa la kwanza kabisa la wadau wa akili unde likifanyika hapa nchini Tanzania. Ni jukwaa ambalo linakwenda kuangalia fursa na changamoto za akili unde. Je, tunawezaje kunufaika na tunawezaje pia kuepukana na changamoto ambazo zinaweza ikaleta shida katika jamii. Sasa TCRA tumeshiriki katika jukwaa hili. Labda pengine unaweza ukajiuliza kwa nini TCRA tupo ndani ya jukwaa hili. Tunaye Brian Kalinga ambaye ni afisa TEHAMA mwandamizi kutoka TCRA. Karibu sana Brian.
Asante sana Ben.
TCRA tumeshiriki hapa. Kwa nini tumeshiriki?
Kama inavyofahamika, mawasiliano ni sekta wezeshi na akili unde, TEHAMA yote ipo chini ya mawasiliano, na kama sehemu ya kama tunavyosimamia mawasiliano haya Ni vizuri kushiriki kwenye mikutano kama hii. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na wataalamu wake wako wengi kidogo, wameweza kushiriki katika jukwaa hili kwanza ili kufahamu maendeleo yakoje, matumizi ya akili unde hapa nchini yakoje, lakini pia changamoto zenyewe zipi, na katika kazi zetu za kila siku kama Mamlaka ya Mawasiliano ni kusimamia teknolojia zilizo za mawasiliano, na pamoja na hivyo tunatoa hamasa au tunafanya promotion, tunahamasisha wadau ambao ni wabunifu ambao wanatumia hizi teknolojia za mawasiliano ikiwemo akili unde. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba na tunafarijika kwamba kati ya vijana 10 ambao wanashiriki hapa kama watoa mada na wanatoa experience zao, mamlaka walitambuliwa na Mamlaka ya Mawasiliano na pia wakapewa mkono, wakashikwa mkono au nikasema walipewa sponsorship ya kwenda kushiriki katika masuala ya teknolojia hasa akili unde nje ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana, kuna wapo katikati yetu, nafikiri tutasikia shuhuda zao, lakini tuna faraja na furaha kubwa kuona kwamba zile juhudi zetu zimeanza kuzaa matunda.
Pengine katika mazingira ya kiuchumi, labda pengine akili unde inawezaje kusaidia katika swala zima la uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja huko mitaani?
Ukizungumza kuhusu uchumi sasa hivi, kwa sababu ya teknolojia tunazungumza kuhusu uchumi wa kidigiti, na Watanzania na mtu wa kawaida kabisa anaweza kufaidika na teknolojia hii ya akili unde katika kurahisisha kazi zake, shughuli zake. Unaweza kuwa na biashara lakini ukatumia akili unde ikarahisisha wateja wako kuweza kupata bidhaa kwa urahisi sana.
Brian, ni kushukuru sana.
Nashukuru sana. Nitaka kuongezea jambo moja.
Ndio.
Kati ya hawa vijana ambao tutaenda kuwasikiliza, wengi wao ni wajumbe wa shirika la mawasiliano duniani au ITU.
ITU. Bwana we.
Kwa ni wajumbe vijana ambao wanapeleka sauti ya vijana wa Tanzania kwenye jukwaa lile kubwa la duniani kabisa.
Sasa tunapata hamasa ya kwenda kuwatazama na kuwasikiliza hawa vijana. Ni jambo ambalo linafurahisha sana, na huu ni mchango wa TCRA kuwawezesha hawa vijana kuwa sponsor kwenda kupata mafunzo hayo ya kitaalamu, na leo hii wanaiwakilisha nchi katika majukwaa makubwa ya kimataifa yanayohusu mambo ya TEHAMA. Bana, TCRA kwa hapa wameupiga mwingi kweli kweli. Sasa ni fursa kwenda kuzungumza na hawa vijana. Wapo vijana 10, hatutaweza kuzungumza nao wote, lakini baadhi yao watuambie namna gani TCRA imewawezesha na wao ndoto zao ni zipi kwa kulitumikia taifa letu katika masuala mazima ya TEHAMA. Mimi ni Beni Mwanantala na hiki ni kipindi cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mtazamaji, ahadi ni deni, kama ambavyo Brian amewataja baadhi ya vijana hawa wa Kitanzania. Sasa ninao hapa na kwenda kuzungumza nao. Nianze na dada, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Mwambie mtazamaji jina lako.
Kwa majina naitwa Millennium Anthony.
Aha. Milenia, hebu tuambie kwanza, watu wanatamani kusikia kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwezesha hadi ukajikuta TCRA wamekuwezesha ukaenda kupata mafunzo na hatimaye leo hii unaiwakilisha nchi vyema katika majukwaa mbalimbali ya TEHAMA.
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye napenda sana kuadvocate kwenye mambo ya wasichana katika TEHAMA. Kwa hiyo kazi zangu nyingi zimejikita katika masuala hayo, na TCRA imekuwa katika mlango wa mbele kabisa katika kusupport jitihada hizo, na walipoona pale mimi kazi ninazofanya na project ninazofanya wakawa wamenitambua, na vile hata nilivyokuja kuapply kwenye hiyo shirika kimataifa la mawasiliano duniani, TCRA waliweza wakanirecommend, na sasa hivi pia mimi ni mwakilishi wa vijana kwenye shirika la mawasiliano duniani, na pia naweza kushiriki mikutano nchini na nje ya nchi.
Wow, hongera sana.
Asante.
Leo jukwaa hili linajadili juu ya akili unde. Unawezaje kumwambia kijana kuhusiana na akili unde, faida zake?
Akili unde kwanza inasaidia katika ufanyaji kazi, ukiachana na ile Mara nyingi wengi tu sisi vijana tunaitumia kama ina replace kazi tunazofanya, lakini mimi kwangu akili unde inatusaidia sana katika kurahisisha ufanyaji kazi na kusaidia ku speed up ile process ya kufanya kazi, na pia inatusaidia katika kukuza zile idea zetu. Unaweza kuwa una idea yako ila usio unajua moja kwa moja unaweza kufanya nini, lakini kwa msaada wa akili unde unaweza ikakupa support na kukupa maboresho ya kuimplement idea yako na kuiscale.
Asante sana eh?
Asante.
Nakushukuru sana.
Asante.
Haya, dada, mambo?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Mwambie mtazamaji pale jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Revina Remigius, ni mwakilishi wa vijana katika shirika la mawasiliano duniani, lakini pia ni mtaalamu wa mifumo anayefanya kazi pamoja na shirika la Foundation for Civil Society hapa Tanzania.
Wow, hongera sana. Hebu nawe tupe kidogo historia yako ya safari yako hadi ukafikia kuingia kwenye majukwaa makubwa ya TEHAMA duniani.
Thank you. Safari yangu imeanza nikiwa chuo kikuu. Nikiwa chuo kikuu nimekuwa msichana ambayo nikijihusisha sana na kazi za TEHAMA, nikijihusisha na majukwaa mbalimbali nikiwa chuo. Nimefanya uwezeshaji wa watoto mashuleni, watoto wa kike kujifunza jinsi ya kutumia TEHAMA katika majukwaa mbalimbali ambayo yamekuwa facilitated pamoja na maorganization kama UNECA, kama TCRA. Kwa hiyo nimejihusisha na program mbalimbali za kujifunza zaidi kuhusu TEHAMA na kulingana na kozi yangu niliyokuwa nikichukua chuo ya computer science. Kwa hiyo chuo kimeprovide opportunity nyingi kwa sisi vijana na hasa watoto wa kike kujihusisha na STEM kama mwenzangu alivyoelezea hapo awali. Wote ni wawakilishi wa vijana katika initiative ya Generation Connect iliyoundwa na shirika la mawasiliano duniani ITU, na tumepata pamoja nafasi ya kuweza kushiriki katika Global Youth Summit iliyofanyika nchini Cuba na TCRA wakiwa mgongo wetu kutuweza kufacilitate kufika pale na kushirikiana pamoja na vijana wote waliopati ya hii initiative kutoka Afrika na nje ya Afrika katika mataifa mengine.
Kwa ufupi sana, kwa mtu ambaye angetamani kufahamu solution ambayo umeleta kwenye jamii, ni ipi ya kwako umeifanya?
Mimi kuachana na kazi ambayo naifanya sasa kama kufanya kazi katika shirika la Foundation for Civil Society, mimi pia ni founder wa Gigsmet, ambao naweza nikasema ni initiative yangu ambayo tumejenga pamoja na wenzangu tukiwa wakati chuo tunaona kuwa kuna fursa mbalimbali ambazo zilikuwa zinapita na vijana hawana access, tukaunda group kwa ajili ya community kwa ajili ya kushare hizo, lakini leo hiyo community imekuwa kubwa na tuna share opportunities kwa vijana zaidi ya 3,000 na wengi wamepata kazi kupitia hii jitihada yetu au hii initiative yetu. Na mawazo yetu ya mbele tunajenga platform kwa ajili ya kukuza zaidi, kuengage vijana zaidi, kuwasaidia vijana ambao wasio na ajira na walio katika ajira kujikuza zaidi na kuweza kufikia malengo yao au kufikia kazi za mitazamio yao.
Asante. Pengine ushauri wako ni upi kwa vijana ambao wanatutazama hivi sasa kuhusu uwepo wa akili unde kwa hapa Tanzania?
Okay, uwepo wa akili unde kwa hapa Tanzania kama ilivyozungumzwa awali na Honorable Neema Lugangira umeanza tokea siku za nyuma, na hii akili unde imeanza kujulikana kwa vijana hii miaka ya hivi karibuni, ambapo tumeanza kuona mifumo kama ChatGPT inatumika kwa ajili ya kugenerate, na pia tunatumia hiyo mifumo katika innovation zetu mbalimbali. Mawazo yangu kwa kijana uliyeko pale ukinitazama hii leo, akili unde ni muhimu sana kwako na pia kwa jamii yako. Kama haujaifahamu leo, unahitaji kuifahamu, na ni muhimu kuifahamu kwa sababu tunakoelekea teknolojia hairudi nyuma, bali inaendelea kwenda mbele, na wewe unatakiwa ujifacilitate kwenda mbele na sio kubaki pale pale ukiwa na hofu kwamba akili unde ina madhara mengi. Lakini katika madhara ambayo unayafikiria yapo, kuna faida zaidi na zaidi, na unaweza kujifunza zaidi kulimit yale madhara na kunyanyua yale mazuri ya akili unde.
Nikushukuru sana na hongera sana eh?
Asante.
Asante sana. Hili ni darasa ambalo kwa kijana ambaye umetazama kipindi hiki utakuwa umejifunza mengi mazuri kuhusiana na akili unde. Nikwambie tu, katika sekta ya afya watu wananufaika, katika sekta ya elimu vijana wanafunzi wananufaika. Wewe hapo ulipo nyumbani unatumiaje mitandao? Unatumiaje akili unde? Ndugu yangu, dunia imebadilika. Akili unde, TEHAMA kwa ujumla inalipa. Mimi ni Beni Mwanantala, usitoke. Mtazamaji, mara baada ya kuwatazama baadhi ya vijana ambao waliwezeshwa na TCRA kwenda kupata mafunzo katika maeneo mbalimbali Na kuwa miongoni mwa vijana ambao wanaiwakilisha nchi katika majukwaa mbalimbali ya TEHAMA. Sasa ni muda kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wanashiriki katika jukwaa hili la Akili Unde ambalo linafanyika hapa Masaki, Dar es Salaam. Nipo na mzee wangu hapa. Habari yako mzee wangu?
Salama salama. Mimi naitwa Salim Diwani, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kwa faida ya umma, jina lako?
Kati ya watu wachache sana Tanzania ambao tumeanzisha AI au ndio tumeanza ili gurudumu la artificial intelligence.
Wow, unaposema kati ya watu wachache ambao tumeanzisha Akili Unde, una maana gani hapo hasa?
Yaani sisi naweza kusema ni watu wa kwanza kuanzisha au kuwa na initiative za artificial intelligence kwa hapa Tanzania. Tumepata fund kutoka IDRC Canada, kwa serikali ya Canada, ili kuanzisha labu ambayo ni kwa Anglophone Africa, nchi zote za Kiafrika ambazo zinazungumza Kiingereza. Kwa hiyo pale UDOM tuna labu ya artificial intelligence ambayo kuna vijana wengi sana pale wanafanya research zao. Hata sisi pia tumefanya research mbalimbali. Moja ya research ambayo kuna research ambayo tufanya, moja hapo ni maternal complications, kuangalia matatizo ambazo yanaweza kuwakumba wajawazito, kina mama wajawazito. Kwa hiyo sisi tumetumia hiyo, tumetengeneza tool ambayo mwisho wa siku madaktari wanaenda kuzitumia madaktari hospitalini ili kuweza kujua matatizo ambayo yanaweza kuwapata kina mama wajawazito. Unaona, kwa kutumia nini? AI. Ina maana hiyo ni faida manake.
Sasa mwisho kabisa, unaweza ukatuambia pengine sasa unatoa ushauri gani kwa vijana wetu kuhusu kunufaika na hii Akili Unde?
Hatuwezi kuepukana na akili unde hata siku moja. Watu wanasema kwamba akili unde labda inaenda ku replace labda madaktari au inaenda kufanya au kuchukua kazi za watu. Hapana, akili unde ni kama ni assistance manake, msaada kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ili tuweze kupata nini? Matokeo mazuri. Kwa sababu binadamu mwisho wa siku anafanya kazi anachoka, lakini tofauti na hizi technology. Kwa hiyo zinaenda kuwasaidia watu hata vijijini kule, ambao sehemu ambazo labda madaktari wenye experience hawapo wengi kule kijijini. Kwa hizi tools zinaweza kuwapa msaada mkubwa wale watu wanao vijijini ambao tunajua kabisa hakuna madaktari wa kutosha. Ina maana mtu baada ya kutoka kule kuja huku mjini anaweza kakaa kule kule akatibiwa kule kule kwa kupata msaada wa expert ambao wako huko mijini.
Mkuu, nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Baadhi ya watu wana imani potofu kwamba Akili Unde imekuja kuchukua kazi za watu. La hasha. Akili Unde ni sehemu ya msaidizi katika shughuli mbalimbali za kiteknolojia. Hili ni Bambo la Mtaa kutoka TCRA, bado tunaendelea. Mtazamaji, kongamano hili limewakutanisha wadau mbalimbali wanaotumia mitandao kwa maana ya TEHAMA kwa ujumla. Lakini hebu watuambie kuhusiana na Akili Unde, inawezaje kumsaidia kijana wa hali ya chini kabisa kwa hapa Tanzania? Tunaye hapa mdau wetu Ndosi ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake kamili. Mimi namfahamu, lakini kwa faida ya umma, hebu waambie jina kamili.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Carol Ndosi, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inajulikana kama LP Digital. Tunafanya kazi na wanawake na vijana katika sekta ya teknolojia, hasa kwa upande wa kuwawezesha. Kwa hiyo uwezo, tunaongelea kuhusu ujuzi wa kidijitali, lakini pia kuhamasisha matumizi sahihi na salama ya mitandao na teknolojia.
Kwa mfano nikuulize swali dogo sana. Hebu tufahamu kidogo, mitandao imekuwa na faida ipi kwenye maisha yetu ya kila siku kwa mwananchi wa hali ya chini kule nyumbani?
Sasa mitandao faida ni kubwa sana, kwa sababu kwanza hapo ukianza tu kutoka, yaani ukiangalia haki zetu sisi kama wananchi, haki za kidijitali zinaungana na haki za kibinadamu. Kwa hiyo ukiangalia hata katika kuhabarishwa, kupata habari, kupata habari mbalimbali, kupata fursa mbalimbali, kuweza kufanya kazi mtandaoni, kuweza kuunganisha jamii tofauti tofauti, lakini vile vile kikubwa kuliko yote mawasiliano na kuhakikisha taarifa sahihi zinafikia makundi mbalimbali katika jamii.
Leo tunazungumzia Akili Unde. Akili Unde hii ina mchango gani hasa?
Akili Unde mimi kwangu naweza nikasema kwamba imekuja kurahisisha maisha. Akili Unde sasa hivi inaweza ikatumika kurahisisha mchakato ambao labda ungechukua wiki mbili, sasa hivi unaweza ukachukua masaa au hata dakika. Akili Unde imeweza kuboresha, naweza nikasema, au kusaidia wataalamu pia kutumia vizuri taaluma zao. Akili Unde imeweza kusaidia kuleta ufanisi katika kazi. Akili Unde imeweza kusaidia kupata taarifa zaidi ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuboresha kama ni kazi au kama ni biashara. Akili Unde kwa kweli, yani Imerahisisha maisha, imerahisisha shughuli, imerahisisha mawasiliano vile vile, lakini ufanyaji wa kazi wa taaluma mbalimbali.
Mwisho kabisa, ni upi mchango wa TCRA katika kuwezesha haya yote kuendelea kwa manufaa ya nchi yetu?
Sasa TCRA ni mamlaka. Kwa hiyo sisi tunawaangalia wao kama chombo ambacho kinaweza, sitaki kusema kudhibiti, lakini kinaweza kutuongoza katika matumizi sahihi na salama. Kwa hiyo watueleze kabisa kwamba kanuni za, kwa Kiingereza wanasema ethical AI, ni hizi hapa. Ukitaka kutengeneza labda program ambayo ina akili unde, tumia hiki na hiki na hiki, uzingatie hivi na hivi na hivi, maadili ni haya na haya, umeona? Kwa hiyo kama chombo wao wana kazi ya kusimamia kwamba kuna matumizi sahihi na salama, lakini vile vile kuhamasisha jamii kwamba jamani, sasa hivi tuko katika enzi za akili unde, kwa hiyo matumizi yake ni kama haya, na wewe pia unaweza ukatumia hivi.
Nikushukuru sana. Naam, mtazamaji, ni Caro Ndosi, mdau wetu katika masuala mazima ya TEHAMA.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Eh. Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba nyota 106 reli?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu?
Eh.
Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa namkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe Bwakila jela.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA ambacho kimeangazia juu ya jukwaa hili ambalo limewakutanisha wataalamu kutoka mataifa mbalimbali wakijadili juu ya matumizi ya akili unde, faida zake, changamoto zake, na ni kwa namna gani kama Tanzania ambao tumepokea jukwaa hili kwa mara ya kwanza tunaweza kunufaika kupitia matumizi haya ya akili unde. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Revival Beda yupo nyuma ya kamera, mimi naitwa Beni Mwanantala. Niseme asante na siku njema.